Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alazizi alhakim, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail sayati ala nnasi sanawatu khadda'at yusaddaqu fiha alkadhibu wa yukadhabu fiha as-sadiqu wa yu'tamanu fiha al-kha'inu wa yukhawwanu fiha al-aminu wa yantiqu fiha ar-ruwaybidha. Qila ya Rasul Allah wa ma huwa ar-ruwaybidha? Qal ar-rajulu at-tafihu yatakallamu fi amri al-'am. Sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa yukrimuna bi nuri al-fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat ila akhir al-aya. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nachukua nafasi hii mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha kwa neema zake mbalimbali, lakini pia nachukua fursa hii vile vile kumswalia na kumtakia rehma na amani tele kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, pia nichukue nafasi hii kuwahusieni kwa namna ile ambayo naihusia nafsi yangu. Allah Allah, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana sana tuwe ni wenye maisha ya uchaji mpaka pale atakapotukuta mauti yetu, basi yatukute ilhali sisi tunatajika kuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku tukiongeza juhudi kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, Ijumaa za mwanzo mwanzo katika mwezi wa Shawwal. Niendelee kukumbusha kwamba bado tupo katika mwezi wa mfungo mosi, mwezi wa Shawwal, mwezi ambao tunatakiwa pia tufunge siku sita. Inawezekana kuna watu wameifunga mubashara baada ya Idi, lakini kuna wengine mpaka leo bado. Nichukue nafasi hii, jitahidi ndugu yangu Muislamu kutoziacha fursa kama hizi zinazokuja pasi na kujua kwamba zitarudi tena. Mwenyezi Mungu anatupenda sana sana sana. Ametupa siku sita katika mwezi wa mfungo mosi tuzifunge, bado hatujachelewa. Ikiwa bado hujafunga, usije ukaniona mtu kama wa ajabu, na haki ya kukukumbusha wewe na mimi tuzifungeni hizi siku mpaka mwezi huu, kisha uwe nazo zimetupita.
Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao tunasikia maneno na tukayafuata alikuwa mema. Lakini la pili, nichukue nafasi hii pia kusisitiza kama tuliosema katika Ijumaa iliyopita, tuendelee na maisha yale yale tuliokuwa tumeyaishi katika siku 29 au 30 za Ramadhani iliyopita. Maisha yalikuwa mema, maisha bora, maisha yenye thamani, maisha yenye kutajika, maisha ya kila aina ya sifa njema. Tumeishi tukimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku mchana, ikiwa tunakwenda sambamba na saumu zetu. Maisha haya ndiyo anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuishi, na wala tusione Ramadhani imepita basi tukarudi kule tulipotoka. Bado tuko katika mwezi wa mfungo sita, mfungo mosi. Pia nachukua nafasi hii kulikumbusha hilo. Wenzetu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwa mujibu wa aya niliyotanguliza kusoma, aya ya mwisho mwisho katika Suratul Fatih, Mwenyezi Mungu anawasifu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun Rasulullah, Muhammad yeye ni mjumbe wa Mungu, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na mtume, ma'ia ma'ia, walladhina ma'ahu, na wale wako pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie nasi katika hao. Sifa zao ashiddau ala al-kuffar, ni madhubuti mbele ya wasiokuwa Waislamu. Ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamahum bainahum. Akaleta kitu hiki ninachotaka kusema, tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Katumia fi'lu mudhari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarahum, always, wakati wote, kipindi chote, katika mazingira ya aina yoyote, tarahum, utawaona namna walivyo, rukaan, ni wengi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa swala zao, sio katika Ramadhani tu. Tarahum, wakati wote, ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, utawaona rukaan sujadan, ni wenye kuswali. Zimetajwa sehemu mbili za katika swala kuonyesha ni swala yote, ni wengi wa kurukuu, ni wengi wa kusujudu. Manake anytime always, si jua si mvua, si Ramadhani nje ya Ramadhani, tarahum, wewe utawaona waliokuwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwani, wakati wote wanatafuta fadhili na fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, nyuso zao ndio alama yao ya kuonekana kwao, kwa sababu ni watu wa ibada, ukiwaona anytime. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao. Tusitofautishe nyakati za ibada kwa kuzingatia muda, sasa ni Ramadhani na nje ya Ramadhani. Hili la pili nimeliona nilizungumze. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Tuhakikishe mfungo mosi ya ujesha umepata siku 6. Ni ibada tulioletewa sisi. Lakini cha pili, kama usibadilishe maisha yako. Maisha yale tulioishi katika Ramadhani tunatakiwa pia tuyaendelee, kwa sababu hata maswahaba walikuwa hivyo, tarahum rukaan sujadan yabtaghuna, yani wakati wowote wao wanatafuta fadhili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah.
Hii ni Mtoro TV.